Haukuwa mwepesi.
Na ulikuwa mzito sana, maana nilikuwa nisikia vibaya, sijaweza kunyanyuka toka nimekuja pale.
Hujaweza kunyanyuka tangu umekuwa pale.
Ndio.
Sasa hivi umenyanyuka, unajisikiaje?
Ndio nasikia mwepesi.
Unajisikia mwepesi? Oh, makofi kwa Mungu. Mary, karibu. Shida ni nini?
Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu ulioandaliwa na Mungu. Utakaponigusa mimi, hii damu inayotoka muda mrefu, ninajua nitapona. Na mirija yangu ya mkojo imeziba, na hapa nilipo natumia mpira. Kwa hiyo naomba uponyaji wako kupitia madhabahu hii.
Upo kwenye hiyo hali kwa muda gani?
Hii damu toka mwezi wa 5 nilifanyia operesheni Muhimbili, kwa hiyo mpaka leo haijakauka.
Mwezi wa 5.
Ndio. Na hapo ameniambia ana kansa ya mirija ya mkojo. Kwa hiyo mpaka leo sijapata matibabu yoyote. Nikaona nije kwenye madhabahu yako Mungu anifungue.
Walikwambia una kansa.
Ndio.
Devil you are liar. Nonsense. Unaamini ya kwamba Mungu anakuponya leo?
Ndio, naamini.
Sasa hivi.
Ndio.
Kwa nini unaamini?
Naamini kwa sababu Mungu anakutumia wewe.
Unaamini kwa Mungu ananitumia?
Ndio.
Wangapi wanaamini kwa Mungu anamponya mama huyu sasa hivi? Yes, abebwe alete hapa. Na kiti chake, leta hapa. Mama ni kazi ya Ibilisi, sio Mungu.
What she's going through is the work of the enemy, not God.
Mungu hataki watu wake wateseke hivi.
God does not want his people to be persecuted like this.
Na maandiko yanasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi.
Scripture says, because of this cause, the Son of God was manifested to destroy the works of the devil.
Tunaiharibu hii kazi leo.
We are destroying this work today.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Asante Roho Mtakatifu. Yes, kwa sababu ya upendo, you have love for this mama. Stretch your hand and pray. Nyosha mkono wako kuomba. Pray, yes. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
You spirit of devil, out!
Wewe roho ya shetani toka.
Spirit of cancer, out!
Roho ya saratani toka.
Spirit of death, out!
Roho ya mauti toka.
In the mighty name of Jesus Christ,
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
I command that blood to stop right now.
Ninaamuru damu hiyo ikate sasa.
In the mighty name of Jesus Christ, stop!
Katika jina kuu la Yesu Kristo. Acha.
Be healed in Jesus' name.
Uponywe katika jina kuu la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name.
Uponywe katika jina kuu la Yesu Kristo.
You are healed in Jesus' name.
Umeponywa katika jina kuu la Yesu Kristo.
You are healed in Jesus' name.
Umeponywa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Lord Jesus, I thank you.
Bwana Yesu nakushukuru.
The miracles happened now.
Miujiza inatokea sasa.
Has happened now.
Muujiza umetokea sasa.
The miracles happened now.
Muujiza umetokea sasa.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
This mom is free.
Mama huyu yuko huru.
This mom is healed.
Mama huyu ameponywa katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Tena. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You are healed.
Umeponywa katika jina kuu la Yesu Kristo.
Kanisa, makofi kwa Mungu ambaye Mungu amemponya leo.
Church, clap your hands to the God who has healed her.
Makofi ya tosha, makofi kwa Mungu aliye hai. Mama, mtazame mimi. Yesu Kristo amekuponya.
Jesus Christ has healed you.
You are healed.
Umeponywa.
You are healed. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Umeponywa. Clap your hands to the living God.
Ulikuwa unashindwa kufanya nini mama kwa sababu ya hilo tatizo?
Hii tatizo nianza tu na uvimbe kwenye kibofu cha mkojo.
Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote ile, nabaki tu nalala, na mpaka muda huu ni mtu wa kulala.
Wa kulala. Simama hapo ulipo.
Ndio.
Kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai. Njoo mama, njoo kwangu. Njoo kwangu. Yesu Kristo amekurehemu.
Amen.
Amekuponya, amekuweka huru.
Amen.
Kuanzia leo teso lako limegeuka kuwa shuhuda na furaha.
Ndio. Amen.
Yesu Kristo ameondoa msiba huu. Imekwisha moja kwa moja.
Amen.
Thank you, Holy Spirit. You healed in Jesus' name. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to Mama yetu yuko huru.
Our mom is free. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mama, mwili wako unausikiaje?
Nasikia mwepesi.
Unasikia mwepesi?
Ndio.
Mama is free. Mama is healed. Mwanzo haukuwa mwepesi.
Ndio.
Haukuwa mwepesi.
Ulikuwa mzito sana, maana nilikuwa nasikia vibaya, sijaweza kunyanyuka toka nimekuja pale.
Hujaweza kunyanyuka tangu umekuwa pale.
Ndio.
Sasa hivi umenyanyuka, unajisikiaje?
Nasikia mwepesi.
Unajisikia mwepesi? Oh, makofi kwa Mungu aliye. Makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Mama, Yesu Kristo amekuponya. Ulikuwa unalia na kuhuzunika, kuanzia sasa hivi utaenjoy maisha. Hicho walichoweka wanakwenda kutoa kwa sababu damu zimekata. Haleluya! Mama, unapocheza wewe unajisikiaje?
Nasikia vizuri, nasikia raha ndani ya Yesu.
Unasikia raha ndani ya Yesu? Maumivu yapo?
Hapana.
Hamna kabisa.
Ndio. Ndio.
Oh, makofi kwa Mungu aliye hai. Mungu tunayemtumikia anashangaza shangazi.
Anashangaza.
Mungu ametenda na kwako na wewe pia.
Amen.
Haleluya! Ah, sema ah, nasikia raha. Mama, oh, imekwisha. Mungu amebadilisha historia yako.
Amina. Amina.
Nenda kafurahie maisha.
Amina.
Nyosha mikono yako juu. Mtukuze Mungu, sema asante Mungu kwa kuniponya.
Asante Mungu kwa kuniponya.
Asante Mungu kwa kuniweka huru.
Asante Mungu kwa niko huru kweli kweli.
Niko huru kweli kweli. Mama, nenda huku na furahi, nenda huku na furahi. Shika kiti hicho. Nyanyua juu kiti hicho wewe. Mpe mwenyewe kwanza akibebe aende nacho. Mpe akibebe. Mama, beba, huo ulikuwa ugonjwa. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi.